Simanzi vifo vya mabilionea jijini Arusha. Vifo vya wafanyabiashara mabilionea maarufu watano mjini Arusha ambao walikuwa wanamiliki hoteli za kitalii na kampuni nyingine mbalimbali vimezua simanzi nzito kutokana na watu hao kuwa msaada mkubwa kwa jamii ya Arusha na nchi nzima kwa ujumla. Miongoni mwa wafanyabiashara maarufu mkoani Arusha waliofariki dunia wiki iliyopita ni mfanyabiashara maarufu ambaye pia ni mmiliki wa hoteli kadhaa za kitalii ikiwemo Snowcrest, William Mollel, ambaye aliugua kwa muda mfupi na kisha kufariki dunia. Mfanyabiashara huyo alitarajiwa kuzikwa siku ya jana Jumatatu wilayani Arumeru mkoani humo. Akizungumza kutokana na tukio hilo, mpwa wa mfanyabiashara huyo Lemburis amethibitisha kutokea kwa kifo hicho ambacho alisema kuwa kilitokea baada ya Mollel kuugua kwa muda mfupi. Ilielezwa kuwa Mollel alinunua hoteli hiyo mwaka 2014 kutoka kwa mfanyabiashara Wilfred Tarimo. Hata hivyo, aliingia katika mgogoro wa kushindwa kuendesha hoteli hiyo kwa ufanisi kutokana na kurithi madeni mengi ya wazabuni na wafanyakazi. Mara ya mwisho Mollel kuzungumza na waandishi wa habari kabla ya kifo chake, alisema kuwa alinunua hoteli hiyo kwa mkopo wa dola 8 milioni kutoka kwa benki ya PTA. Nikimnukuu, alisema kuwa nilitegemea baada ya kupata mkopo wa kununua hoteli hii niifanye ya kimataifa na kuunganisha na mtandao wa hoteli kubwa duniani, na hiyo ndio ilikuwa ndoto yake Mollel. Mfanyabiashara mwingine ambaye ametikisa jiji la Arusha kutokana na kifo chake ni Andrew Mollel, naye ni mfanyabiashara bilionea ambaye alikuwa mwanzilishi na mkurugenzi wa makampuni mbalimbali mkoani Arusha, aliyefariki dunia Februari 28 mwaka huu na kuibua simanzi kwa wakazi wa jiji hilo. Akizungumzia kifo hicho, mbunge wa Monduli Frederick Lowassa alisema kuwa kifo cha mfanyabiashara Mollel ni pigo kubwa katika jiji la Arusha kutokana na mchango wake katika jamii. Lowassa ameongeza kuwa watamkumbuka kwa kuandaa michoro ya mradi mkubwa wa nyumba za PPF zilizopo eneo la Kijenge jijini Arusha ambalo lilikuwa ni eneo lake. Mfanyabiashara mwingine ni Martin Ole Sanango, naye ni mfanyabiashara maarufu ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi kadhaa nchini ikiwemo kituo cha redio ya Terati wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Martin Ole Sanango alifariki dunia Machi mosi mwaka huu katika hospitali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri ya Seliani Ngaramtoni jijini Arusha. Akizungumza, mdogo wa marehemu Gideon Sanango amesema kuwa kaka yake alifariki dunia baada ya kuumwa kwa muda mfupi na kulazwa katika hospitali ya Seliani iliyopo Ngaramtoni mkoani Arusha. Akizungumzia kifo cha Martin, mkurugenzi wa mtandao wa mashirika ya wafugaji, wawindaji na waokota matunda nchini Edward Porokwa amesema kuwa Martin atakumbukwa kwa mchango mkubwa katika jamii ikiwemo kuanzisha viwanda vya maziwa katika maeneo ya Arusha, Simanjiro, Same na maeneo mengine nchini na kuwa mkurugenzi wa taasisi kadhaa. Bilionea mwingine aliyeacha simanzi jijini Arusha ni pamoja na Jacob Ombai. Kifo cha Mollel kimetokea takriban miezi miwili tangu kifo cha Jacob Ombai ambaye alikuwa ni mmiliki mwingine wa hoteli 8 za kitalii jijini Arusha. Katibu mtendaji wa chama cha mawakala wa utalii nchini TATO, Seriali Ako, amesema vifo vya wafanyabiashara hao ni pigo kwa sekta ya utalii nchini, huku wakazi wa Arusha na Moshi wanakumbuka pigo lingine zito walilolipata mwaka 2017 baada ya bilionea mwingine ambaye ni mmiliki wa mahoteli maarufu kama vile Ngurdoto Mountain Lodge ya Arusha na Impala Group Faustini Meleo aliyefariki dunia Afrika Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu. Mrema alikuwa ni mzaliwa wa Rombo Moshi na alikuwa akimiliki kampuni ya The Impala Group of Hotels inayojumuisha hoteli nyingi zaidi mkoani Arusha. Na hao ni baadhi ya mabilionea waliofariki dunia jijini Arusha na kuacha simanzi kwa wakazi lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Imeandaliwa na Elvan Istambuli, naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.